Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, leo ni siku ya Alhamisi ya mwanzo ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, na kama jinsi ambavyo tulivyosema, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban kutakuwa na Alhamisi nne, na kila siku ya Alhamisi ndani ya hizi siku za Alhamis tumekusudia kufanya dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa wote wale ambao tumewaeleza kutokana na sala la kuchangia katika sala zima la kukusanya zile sadaka zao ili tununue mahitaji maalum pindi ambapo utapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Basi ile siku ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani twende tukawaone wale wenye hali duni kabisa na tuweze kuwasaidia ili waftari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wafunge Ramadhani hali wana imani na yakini kwamba cha kuftari wanacho, chakula daku wanacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu ambao wana imani na yakini katika vifua vyao, wametuitikia baadhi ya watu. Wapo ambao waliotoa dola mia moja mia moja, wapo ambao wametoa dola 100 lakini wakarudia tena kwa mara nyingine. Wapo watu wametoa dola 500, wapo waliotoa 1000, wapo waliotoa 1500, kutokana na kila mtu kwa namna alivyoguswa na namna ambavyo alivyoguswa katika jambo hili na namna ya uwezo wake. Basi kila mmoja amefanya kwa kadri ya uwezo aliowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo leo ni siku ya mwanzo tunaanza katika dua ya kuwaombea kheri wale ambao wote waliotoa, na majina yao tunayo, alhamdulillah. Majina yao tutayataja kwa dhamira, hatutayataja dhahir. Biidhnillah, Allah awajalie pale walipotoa, basi Mwenyezi Mungu awaongezee zaidi. Ikiwa wana maradhi, basi Allah awaponye maradhi yao. Ikiwa wana mikwamo katika shughuli zao, Allah aondoshe ile mikwamo katika shughuli zao. Ikiwa wana dhiki za aina mbalimbali, basi Allah aondoshe. Na tunamwambia ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, kutokana na wema waliofanya waja wako hawa, ya Rabbi, tunaomba nawe uwafariji, wape faraja kwa kuwatekelezea wanachokitaka na wanachokitamani, ya Rabbal Alamin. Kwa hiyo nawe kama unataka kuwa miongoni mwa wale ambao tunashiriki katika dua hizi, na wewe pia sadaka yako ukaona nina haja na mimi kufanya kama walivyofanya wenzangu, basi tuwasiliane kwa namba zetu ambazo naziona hapo. Chukua maamuzi ya haraka, kwa sababu kule kuamua basi ndipo kujiweka katika nafasi bora. Huenda katika hizi dua za mawiki haya manne yaliyo ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, huenda Mwenyezi Mungu akajalia kabuli na ijaba kwa jambo lako, na Allah kuanzia hapo akakufungulia, akakupa neema. Mashallah, mama yangu katika ardhi ya Tegeta, mama yangu katika ardhi ya Kilombero, lakini kadhalika dada Isabela, lakini kadhalika ndugu zangu katika ardhi ya Oman, katika ardhi ya Qatar, lakini kadhalika katika ardhi ya Marekani, Uingereza pamoja na Ujerumani. Alhamdulillah, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah anajalia kila alkhairi. Baadhi ya kaka zangu South Africa hapo na wengine hapo katika nchi ya Uganda, lakini Sweden pia wamefanya mambo makubwa, mashallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la khairi. Kwa hiyo na wewe uguswe katika hili na katika dua hii ambayo tunayoomba kwa majina ya wale wote Ambao wametuunga mkono kwa 100%, nawe bado una nafasi, tumia fursa hii sasa biidhnillah, ili pia katika Alhamisi inayokuja nawe jina lako liwepo katika orodha ya wale ambao tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunaingia katika dua. Nyote ambao mmefanya jambo hili, na bila shaka kila mmoja anajijua ya kwamba mimi nimefanya jambo hili, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nyanyua mikono hapo ulipo, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nina shida kadha, nimetoa kwa kutaraji malipo kutoka kwako. Ya Rabbi, nimetoa kwa kutaraji faraja kutoka kwako. Ya Rabbi, nimetoa changu kwa kutaraji ponyo kwa maradhi yanayonisibu. Ya Allah, nifanyie kadha. Ya Rabbi, nifanyie kadha. Mwenyezi Mungu yu tayari kukufanyia wewe pamoja nasi kwa hurma na utukufu wake, mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Kumbuka hii ni Alhamisi ya mwanzo katika Alhamisi zilizo ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Kwa hiyo kila Alhamisi tutakuwa tukifanya dua kumwambia Allah kwa wale ambao wametuunga mkono, Mwenyezi Mungu asiwaache, bali awape wanachotaka, awapandishe cheo, awape daraja, awatengenezee kazi zao, awaondoshee mahasidi katika shughuli zao, awaondoshee mafatin, watu wenye fitna katika kazi zao. Palipolegalega Allah apatengeneze pawe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, sasa tunaingia katika dua. Weka nia, nasi tunaweka nia kwa niaba yako, na tunaamini Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia hapo ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Allahumma rabbana inna nas'aluka fi hadhihi sa'ati sharifati almubarakati almu'azzama almukarrama.
Amin.
Ya qadi alhajati ya mujib ad-da'awat.
Amin.
Ya muqil al-atharat ya man idha du'iya ajaba.
Amin.
Ya man idha suila minhu a'ta.
Amin.
Ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Amin.
Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Amin.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul
huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul a'udhu birabbil falaq.
Min sharri ma khalaq.
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله إن الله وملائكته يصلون على النبي.
الحمد. اللهم صل وسلم عليه.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد.
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد.
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد.
اللهم صل على يا ربي صل عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
محمد. وسلم.
اللهم زده شرفا وكرما محبة ورفعة وجلالا وتعظيما.
آمين.
يا من على كل شيء قدير.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقضي لنا جميع الحاجات.
آمين.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
آمين.
وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه
لا إله
إلا الله. لا إله الله.
إلا
لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
لا إله إلا لا إله
الله. إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا لا إله إلا الله الملك الحق المبين.
الله. آمين.
محمد رسول الله صادق الوعد الأمين.
آمين.
عليها نحيا وعليها نموت عليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين.
آمين.
والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين.
آمين.
اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
Naam. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, tunakuomba Mola wetu kwa hurma na utukufu wako na nguvu zako ya Rabbal Alamin.
Amin. Amin ya Rabb.
Mwenyezi Mungu tunakuomba katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban.
Amin.
Ya Allah, waja wako ambao wamejitolea kutuunga mkono ili kuwasaidia watu wenye hali duni.
Amin.
Ya Rabbi, kutokana na sadaka zao walizozitoa.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba wajaalie faraja katika kila penye dhiki.
Amin ya
Ya Allah, tunakuomba wajaalie Furaha katika kila penye huzni.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba wajalie fathi, ufunguzi wa shughuli zao katika kila palipofunga.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba wajalie izza, wajalie jaha, wajalie mvuto katika jamii zao.
Amin.
Ya Rabbi, pandisha vyeo vyao.
Amin.
Ya Allah, zifanye riziki zao kuwa na wasaa, kuwa kwa wingi.
Amin.
Ya Rabbi, waponye maradhi yao.
Amin.
Ya Rabbi, waondoshe mahasidi wanao wafitni.
Amin.
Ya Rabbi, waondoshe mahasidi wanao wahusudu.
Amin.
Na mafatini wanao wafitini.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako ya Allah, watazame kwa jicho la hurma.
Amin.
Wao pamoja nasi kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliyeguswa katika moyo wake ya Rabbi, mfanyie wepesi katika majambo yake.
Amin.
Ya Allah, unawajua waja wako hawa waliotoa sadaka zao kwa hurma na utukufu wako ya Rabbal Alamin.
Amin.
Ya Allah, hawa si matajiri bali wanatazama neema yako na fadhila zako.
Amin.
Ya Rabbi, hawa si matajiri bali wanatazama malipo yako.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba usiwaache bali watekelezee yale wanayakusudia.
Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Na kwa haki ya Alhamisi ya mwanzo hii katika mwezi mtukufu wa Shaaban.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba usimalizike mwezi wa Shaaban ila umewakidhia haja zao.
Amin.
Ya Rabbi, usimalizike mwezi wa Shaaban ila umewaponya maradhi yao.
Amin.
Ya Rabbi, usimalizike mwezi wa Shaaban ila umeondosha dhiki na mitihani yao.
Amin.
Ya Allah, kwa hurma na utukufu wako bihaqi bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Naam.
Ya Allah, ya Allah, ya man amruhu baina alqaf wan nun.
Allah.
Tawassal bihim ya Allah, stajibu lana bikafi wan nun.
Allah ya Allah, ya Allah, ya man amruhu baina alkafi wan nun, natawassal bihim ya Allah, stajibu lana bilkafi wan nun. Allah ya Allah, ya Allah, ya man amruhu baina alkafi wan nun, natawassal bihim ya Allah, stajibu lana bilkafi wan nun. Allah
حق القرآن
ya Allah,
بشهر شعبان
ya Allah, stajibu lana bilkafi wan nun. Allah ya Allah, ya Allah, ya man amruhu baina alkafi wan nun, natawassal bihim ya Allah, stajibu lana bilkafi wan nun. Allah ya Allah, ya Allah, ya man amruhu baina alkafi wan nun, natawassal bihim ya Allah, stajibu lana bilkafi wan nun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
يا ذا الطول والإنعام.
آمين.
لا إله إلا أنت.
آمين.
ظهر اللاجئين وجار المستجيرين.
آمين.
وأمان الخائفين.
يا الله،
يا الله، يا الكاف والنون، نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله، يا الله، يا من أمره بين الكاف والنون، نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله
بحق القرآن
يا الله، بشهر شعبان يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله، يا الله، يا من أمره بين الكاف والنون، نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علينا في الرزق فامح يا رب العالمين.
والنون. آمين. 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 يا الله
يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون.
الله بحق
القرآن يا الله، بشهر شعبان يا الله، بالكاف والنون.
استجب لنا
الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وطردي وإقتار رزقي وأثبتني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا موفقا للخيرات، فإنك قلت وقولك الحق وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل.
والنون. آمين. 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 آمين.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
يا الله
يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله بحق القرآن يا الله، بشهر شعبان يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون
نتواصل بهم
يا الله، استجب لنا بالكاف اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والأنعام، لا إله إلا أنت، جار اللاجئين وجار المستجيرين وأمان الخائفين.
والنون. آمين. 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 الله يا الله
يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله بحق القرآن يا الله، بشهر شعبان يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علينا في الرزق فامحو يا رب العالمين.
والنون. آمين. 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 يا الله
يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من
أمره بين الكاف والنون
نتواصل بهم يا الله،
استجب لنا بالكاف والنون.
الله القرآن يا الله، بشهر شعبان استجب لنا بالكاف والنون.
بحق يا الله،
الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وطردي وإقتار رزقي وثبتني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات فإنك قلت وقولك الحق المبين في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
والنون. آمين. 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 يا الله
يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله بحق القرآن يا الله، بشهر شعبان يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الله يا الله يا الله يا من أمره بين الكاف والنون نتواصل بهم يا الله، استجب لنا بالكاف والنون. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين.
آمين.
Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika mwezi huu wa Shaaban.
Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Tunakuomba wote wale ambao wamejitolea sadaka zao kwa ajili ya kuwasaidia wale wenye hali duni.
Amin.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba watazame kwa jicho la rehma.
Amin.
Ya Allah, wakidhie haja zao.
Amin.
Ya Allah, waponye maradhi yao.
Amin.
Ya Allah, wajalie wawe na jaha na mvuto katika jamii zao.
Amin.
Ya Rabbi, wapandishe hadhi katika kazi zao.
Amin.
Ya Rabbi, wapandishe vyeo katika shughuli zao.
Amin.
Ya Rabbi, wape mahitaji yao.
Amin.
Ya Rabbi, wafanyie wasaa katika riziki zao.
Amin.
Ya Allah, wafanyie riziki zao ziwe kwa wingi kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
E Mwenyezi Mungu, ikiwa kuna watu wanaofanyia husda, Mwenyezi Mungu waondoshe mahasidi zao.
Amin.
Ikiwa kuna watu wanaofanyia fitna, ya Rabbi, waondoshe mafatini zao.
Amin.
Ikiwa kama kuna watu wanawaroga, ya Rabbi, waondoshe wachawi wanaowafanyia machawi.
Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
E Mwenyezi Mungu, jaalia nuru katika kazi zao.
Amin.
Ya Rabbi, jaalia nuru katika biashara zao.
Amin.
Ya Rabbi, jaalia baraka katika kipato chao.
Amin.
Ya Rabbi, jaalia kheri katika kila wanachotamani miongoni mwa kheri.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba tujalie kila la kheri.
Amin.
Sisi pamoja nao.
Amin.
Katika nchi yoyote walipo.
Amin.
Mahala popote walipo.
Amin.
Katika mkoa wowote walipo.
Sehemu yoyote walipo.
Amin.
Ya Rabbi, unajua majina yao na unajua dhamira zao.
Amin.
Ya Allah, watengenezee majambo yao.
Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Ya Rabbi, na yoyote atakayejiunga nasi naye usimwache, bali umtekelezee haja zake.
Amin, ya Allah.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Bihaqika wa judika wa karamika wa ihsanika ya man ihsanuka fawqa kulli ihsanin.
Amin.
Ya man idha aradta shay'an an taqula lahu kun fayakun.
Amin.
Wa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Amin.
La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Alamin.
Insha Allah tumemaliza dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi tunaomba dua, lakini majibu yanatoka kwake Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Lakini miongoni mwa jambo la msingi, nyote ambao mmetoa dola 100, mmetoa dola 500, mmetoa dola 1000, 1500, kutokana na uwezo wenu na namna mlivyoguswa katika jambo hili, basi tumeanza hivi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyieni kheri katika kheri mlioifanya.
Amin.
Na wewe ambaye unataka nawe kushiriki nasi, tunakusanya katika mwezi huu wa Shaabani kile ambacho kitachopatikana, tununue mahitaji mbalimbali ili mwezi mosi Ramadhani tuwapelekee wale wanaohitajia. Nawe utakuwa umefanya jambo kubwa sana sana sana. Dola 100 kitu gani bana? Mara ngapi watu wanatoa mafedha chungu mzima kwa ajili ya mambo yasiokuwa na maana yoyote. Juzi juzi hapa tumeona kulikuwa na sherehe za kipuuzi kabisa, za kijinga kabisa, zinaitwa sherehe za wapendanao. Watu wameingia sijui Mlimani City, sijui ukumbi gani ule, kwa mtu mmoja milioni 5, na watu wametoa katika upumbavu tu, vitu vya kijingajinga visiokuwa na kichwa wala miguu. Lakini leo ukiambiwa kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala licha ya kukupa neema za hapa duniani bado unakuwa umehifadhi katika akaunti yako ya akhera. Hili ni jambo kubwa sana ndugu zanguni. Kwa hiyo lipupie, kimbilia na wewe tuingize katika orodha ya majina ya hawa wafadhili wetu katika jambo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tumwambie Mwenyezi Mungu kutokana na majambo yako, wallahi naamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, huu mwezi wa Shaabani hautakwisha ila Allah subhanahu wa ta'ala atayatekeleza majambo yako, maadamu na wewe umeguswa katika yale ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayapenda na kuyaridhia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo ambalo tunapenda nikukumbusheni ni kwamba namba yangu ile ya Voda kwa maana 0756 63 42 77, hii ina shida kidogo katika upande wa WhatsApp. Ina shida upande wa WhatsApp. Ukiwa unanitafuta labda kwa namba hiyo ukawa hunipati, basi tafuta kwa namba hii 0712 31 62 22. Kwa hiyo utanipata masaa 24 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuwa nawe ni katika wafadhili wetu, ili tukawatembelee na kuwasaidia wale watu duni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kutoa sio utajiri, lazima uwe na kikubwa sana, la, bali kutoa ni moyo tu. Inawezekana wangapi tunaona wana vikubwa sana lakini hawana mpango wa kutoa, na bado kila siku wanatamani wao ndio wapewe katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo inshallah, ukiona umeguswa na ukaona nalitekeleza hili, wewe una moyo wa imani, moyo wako ni moyo zaidi ya moyo wa kitajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane katika darasa zetu zinazoendelea, lakini pia Alhamisi inayokuja itakuwa ni dua tena nyingine kwa ajili ya watu wetu ambao wametushika mkono katika hili. Allah afanyie kila la kheri, nawe kuwa ni mmoja katika wale ambao wametushika mkono katika kuliendea hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.